Sasa. Majina yangu naitwa Pastor David Mwazembe wa Redeemed Gospel Church, yaani ninachunga kanisa la Redeemed Gospel Church ama waweza kuita RGC. Kituo chetu kinaitwa Victorious Center ama kituo cha washindi, mahali ambapo ukija unapewa neema ya kushinda kila changamoto iliyo mbele yako. Msikilizaji, ninakushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu pendwa vya Neno la Uzima, na wewe umekuwa ni mtu muhimu sana kwa sababu ninathamini muda wako ambao umekuwa ukiutoa ili kufuatilia vipindi hivi, na ninashukuru wewe ambaye umekuwa ukituma ujumbe na wale ambao umekuwa mkishirikisha yale mahitaji mlio nayo, vile mnataka Mungu afanye, na nimekuwa nikiomba na watu kwa njia ya simu na Bwana amewasaidia sana. Lakini kualike kwa ibada ambazo zinaendelea hapo RGC katika madhabahu ya RGC, madhabahu ya Redeemed Gospel Church hapo Mbalizi. Tunapatikana hapo Mbalizi. Ninakualika kwa ibada zilizojaa nguvu za Mungu, ibada zilizojaa upako na neema, mahali ambapo Mungu anatenda kazi. Inawezekana umefungwa katika eneo moja ama jingine, njoo na Bwana atakufungua. Nitakuombea na nitakushauri, lakini Mungu atakusaidia sana. Kuna nguvu ya Mungu inayotenda kazi katika madhabahu hiyo. Hautakuja na ukarudi kama ulivyoingia hapo kwenye hiyo madhabahu. Kesho tuko na ibada kubwa iliyojaa neema, iliyojaa baraka, iliyojaa nguvu za Mungu, ibada inayoanza saa 4 mpaka saa 7 za mchana. Ibada hiyo inaambatana na maombi, inaambatana na neno, mahali ambapo utahubiriwa injili isiyogoshiwa. Unajua neno la Mungu siku hizi linachanganywa na mambo mengi, lakini njoo usikilize na uhudumiwe kwa neno litakalokusaidia, neno litakalokuvusha hatua nyingine tena. Namba zangu za simu ni 0755. Inawezekana ni mara ya kwanza, andika hiyo namba 0755 358 664. Utanipata kwa hiyo namba 0755 358 664. Jioni ya leo nataka nilete ujumbe Bwana amenituma nizungumze na wewe, ujumbe huu kutoka katika kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 55, na Bwana amenipa ujumbe ambao ni ulete kwako. Ujumbe nimeupa kichwa kinachosema uwezo binafsi wa kumtafuta Mungu. Uwezo binafsi wa kumtafuta Mungu. Kitabu cha Isaya sura ya 55 na mstari wa 6, Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mpenzi msikilizaji, nataka nizungumze na wewe ujumbe huu, uwezo binafsi wa kumtafuta Mungu. Msikilizaji, Mungu akitafutwa anapatikana. Mungu akitafutwa huwa anaonekana. Mungu si Mungu aliye mbali. Ndiyo maana kuna wakati Yesu alisema bisheni nanyi mtafunguliwa, lakini Yesu alisema ombeni nanyi mtapewa. Lakini Yesu hakuishia hapo. Yesu alitueleza wazi kwamba tukimtafuta tutamuona. Anasema tafuteni nanyi mtaona. Mpenzi msikilizaji, Mungu ni Mungu anayepatikana. Kama watu wanaweza wakaiendea miungu ya duniani hapa na wakaipata, na wanaweza wakaenda wakaeleza shida zao, na saa ingine hata ishindwe kuwasaidia, lakini wamekuwa wakiendea wakiitafuta. Basi nataka nikuambie usiku wa leo ya kwamba Mungu aliyeumba mbingu na nchi ni Mungu anayepatikana. Ni Mungu anayeitwa, anaitika anapoitwa. Wakati watu wake wanamuita, yeye ni Mungu anayeitika wakati watu wanapomuita. Wakati watu wanapoamua kumtafuta, yeye ni Mungu anayeonekana.
Kitabu hiki nilichosoma, Isaya inasema mtafuteni Bwana madam anapatikana. Kumbe anapatikana. Mahali pengine Mungu anasema mimi si Mungu niliye mbali, lakini Mungu niliye karibu. Kumbe Mungu ni Mungu aliye karibu sana, wala si Mungu aliye mbali. Ni watu wengi wao wanafikiri makosa ya kwamba Mungu yuko mbali sana. Wanafikiri makosa kwamba Mungu hapatikani hata akitafutwa. Lakini maandiko yanaeleza wazi kabisa ya kwamba kama ukimtafuta yeye atapatikana, ataonekana kwa hao wanaomtafuta. Isaya anasema mwiteni madam yu karibu. Kama Mungu angekuwa mbali, maana yake hata ungemwita asingaliweza kusikia vile unamwita, lakini anasikia, na maandiko anasema sikio lake si zito hata lisiweze kusikia, kwa sababu yuko karibu sana, yuko karibu kuliko vile unadhani, yuko karibu kuliko marafiki zako vile wako karibu nawe, yuko karibu kuliko jamaa zako na ndugu zako wanaweza kuwa karibu yako, yuko karibu kuliko hata mavazi unayoyavaa. Mungu yuko karibu sana kuliko unavyofikiri. Sasa basi, hapo ukiwa katika nyumba yako unaweza ukamwita naye akaitika, kwa sababu yuko karibu, na ukiamua kumtafuta yeye huwa anapatikana. Ni kawaida yake kupatikana kwa hao wanaoamua kumtafuta. Ujumbe wangu unasema uwezo binafsi wa kumtafuta Mungu. Lakini kitabu cha Amosi, nisome kitabu cha Amosi ile sura ya 5. Amosi sura ya 5 na mstari wa 4. Amos 5 mstari wa 4 anasema, maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Angalia maneno haya ambayo Mungu anaongea kwa watu wake Israeli. Mungu anasema nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Kumbe chanzo cha mafanikio, chanzo cha kuishi, chanzo cha maisha yako wewe ni Mungu mwenyewe. Mungu ndiye sosi ya uhai ulio nao. Mungu ndiye sosi ya baraka unazozitafuta. Mungu ndiye sosi ya mafanikio unayoyatafuta. Sasa badala ya kutafuta vile unavyovitafuta, maana yake viko ndani ya Mungu mwenyewe. Unaweza ukawa unatafuta afya, lakini afya inapatikana kwa Mungu mwenyewe. Kama ukiamua kumtafuta Mungu, maana yake ndani ya Mungu kuna afya yako, ndani ya Mungu kuna baraka zako, katika Mungu kuna uzima wako, katika Mungu kuna mafanikio yako. Anasema nitafuteni enyi nyumba ya Israeli. Anasema nitafuteni nanyi mtaishi. Kumbe wanaomtafuta Bwana wanapata kuishi. Wanaoamua kumtafuta Bwana wanapata kuishi, wanapata baraka, wanapata uzima, wanapata yale wanayoyahitaji. Lakini kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 26, Wafalme wa Pili sura ya 26, maandiko yanasema, Wafalme wa Pili sura ya 26, maandiko yanaeleza habari za mfalme mmoja ambaye alifanikiwa sana huyu mfalme, na Biblia inaeleza nini sababu ya kufanikiwa kwake. Watu wengine huwa wanafanikiwa lakini wana sababu za kufanikiwa. Huyu mfalme, maandiko yanasema alifanikiwa sana, lakini kulikuwako mambo yaliyosababisha afanikiwe. Wafalme wa Pili ile sura ya 26, nitasoma ule mstari wa 5. 26 mstari wa 5 anasema Wafalme wa Pili sura ya 26 na mstari wa 5 anasema muda alipomtafuta Bwana Mungu alimfanikisha. Huyu ni mfalme aliyepata kutawala na alikuwa anatafuta mafanikio, akagundua kwamba mafanikio yake yako katika Mungu, na kwa sababu hiyo akaamua kumtafuta Mungu. Biblia inasema muda alipomtafuta Bwana Mungu alimfanikisha.
Wakati alipoamua kumtafuta Bwana, maisha yake hayakubaki vile vile. Wakati alipoamua kumtafuta Bwana, mambo yake hayakubaki vile vile. Sura ya 26 mstari wa 5 anasema, akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu. Na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Msikilizaji, sikia maneno haya. Anasema akajitia nia, yani akaamua, akaadhimia moyoni mwake, akatia nia ya kumtafuta Bwana. Alafu anasema na muda alipomtafuta Bwana, Mungu akamfanikisha. Mungu akamfanikisha. Alipoamua kumtafuta Bwana, ndipo Mungu akamfanikisha. Mpenzi msikilizaji, kumbe Mungu anawafanikisha hao wanaomtafuta. Ukitaka kufanikiwa, lazima uamue kumtafuta Mungu wewe binafsi. Sikiliza, kiwango cha mafanikio yako kinategemea kiwango chako cha kumtafuta Mungu. Namna unavyomtafuta Mungu ndio itaamua hatima yako, msikilizaji wangu, ndio itaamua mafanikio yako yaweje. Mafanikio yako yanaweza yakawa ni makubwa kama una kiwango kikubwa cha kumtafuta Mungu. Kiwango chako cha kumtafuta Mungu ndio kiwango cha mafanikio yako. Haiwezekani ukafanikiwa nje ya Mungu. Kama kuna mafanikio unayataka, kama kuna baraka unazitaka, kama kuna afya unaitaka, hivyo vyote vinapatikana ndani ya Mungu. Kumbe unapoamua kumtafuta Mungu, ndipo ukimpata Mungu umepata mafanikio yako. Ukimpata Mungu umepata baraka zako. Ukimpata Mungu umepata uzima wako. Watu wengi leo wamepuuza jambo hili la kumtafuta Mungu. Wamekuwa wavivu wa kumtafuta Mungu, hata hawana haja ya kumtafuta Mungu. Watu wanajaribu, wanatamani wafanikiwe, wanatamani watendewe na Mungu, lakini hawana muda wa kumtafuta Mungu. Sikiliza nikwambie, kiwango chako unachomtafuta Mungu ndio kiwango cha mafanikio yako. Haiwezekani ukafanikiwa na kama haujamtafuta Mungu. Maandiko yanasema mtafuteni madam anapatikana, na kama anapatikana maana yake atakupatia yale unayoyataka. Akipatikana maana yake afya yako imepatikana. Akipatikana maana yake uzima wako umepatikana. Akipatikana maana yake mafanikio yako yamepatikana. Mpenzi msikilizaji wangu, kuna mambo unayatafuta hayawezi kupatikana kwa wanadamu. Kuna mambo unayatafuta hayawezi kupatikana kwa ndugu zako. Kuna mambo unayatafuta hautayapata kwa marafiki zako. Hayo yote unayoyatafuta, chanzo mahali yanatoka ni kwa Mungu mwenyewe.